Shirikisho la soka duniani FIFA wakishirikiana na bodi ya chama cha soka cha kimataifa IFAB wameidhinisha baadhi ya sheria ambazo zitawalinda wachezaji kutokana na uwezekano wa kucheza idadi kubwa na michezo katika kipindi kifupi cha ligi zitakaporejea tena na kumalizia mechi ambazo zimesalia. Karibu kwenye SamMisago Sports nikufahamishe ambacho kimeamuliwa bwana na ambacho sasa hivi kinatarajia kufanyika kama ligi ikirejea tena na mechi ambazo zimesalia zikimalizika bila hata ya kuwa na mkanganyiko wowote kutokana na janga hili la virusi vya corona. Bwana, FIFA ikishirikiana na bodi ya chama cha soka cha kimataifa IFAB wameidhinisha baadhi ya sheria ili kuwalinda wachezaji kutokana na uwezekano wa kucheza idadi kubwa ya michezo katika kipindi kifupi cha ligi zitakaporudi. Bwana, timu zitaruhusiwa kufanya mabadiliko ya wachezaji wa akiba watano, lakini pia kutakuwa na nafasi tatu za kufanya substitution wakati wa mchezo, huku sabu moja itaruhusiwa katika muda wa ziada, yani ile extra time, na huenda video assistant referee isitumike tena katika msimu huu kwa mechi ambazo zimesalia. Bwana, hicho ndio kitu ambacho kinaangaliwa sasa hivi kwa ukubwa zaidi kama ligi ikirejea. IFAB wakishirikiana na shirikisho la soka duniani FIFA ndio mambo ambayo yanatarajia kuyaidhinisha kutokana na janga la virusi vya corona baada ya kuathiri michezo kwa namna ya tofauti. Na hapa kwenye VAR hapa ligi ya Uingereza mashabiki watakuwa na furaha kweli kweli kwa sababu imekuwa ikizua mikanganyiko mingi sana, na kama unakumbuka nishakusogezea story kuhusiana na matukio 10 ambayo pia yalitokea na hayana majibu mpaka sasa hivi kutokana na VAR. Kwa hiyo kama VAR isipotumika pia katika mechi ambazo zimesalia msimu huu, kunaweza kukaa na nafasi kubwa pia watu kupata matokeo ambayo wameyatarajia hapo zamani tofauti na awali. Lakini pia mabadiliko yatakuwa ni wachezaji watano huku katika extra time, ambapo mwanzo hakukuwa na mabadiliko ya extra time, lakini kwa sasa hivi yataruhusiwa bwana kufanya sababu ya mchezaji mmoja wakati wa zile dakika 30 za nyongeza. Je, unakubaliana na FIFA pamoja na chama cha soka cha kimataifa? Dondosha komenti yako hapo chini, au haukubaliani nao pia niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Je, VAR isitumike tena au wewe unaonaje mwanamichezo? Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports, endelea kusubscribe. Mimi naitwa Idmula, asante sana kwa DSTV.